Niaba ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Mwanasheria Mkuu wa Serikali niseme kwamba mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka, wakati ambao tunajaribu kushape the future kwa kureflect ile Vision 2050. Ni wakati mwafaka sana sisi kama mawakili wa serikali, na kwa composition yetu utaona jinsi gani ambavyo sheria zetu, mikataba tunayoingia kama serikali inapaswa kweli kuangalia ni namna gani tunalisaidia taifa letu sisi kama mawakili kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi ya taifa. Sisi kama Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba nguvu yetu kubwa tunaielekeza kwenye preventive legal care, na preventive legal care basi tunafikiri kwamba itatusaidia sana kupunguza migogoro, na kwa hakika tukifanya hivyo basi hata mashauri mahakamani yatapungua, lakini si kupungua tu, vile vile kulinda maslahi ya nchi kupitia sekta yetu ya sheria. Pia tunayo nafasi wakati tunapitia mikataba, tunatoa ushauri wa kisheria kwa taasisi za umma, lakini pia tunaiwakilisha serikali pale ambapo mashauri yanajitokeza. Ni kweli kwamba hatuwezi kuyakataa mashauri haya kwa sababu tu mengine yanajitokeza kulingana na hatua ya maendeleo tuliyofikia na mipango ya serikali jinsi ilivyo. Na sisi kama mawakili wa serikali tunapaswa kubadilika katika mindset zetu ili kusapoti mipango hiyo ya serikali. Basi tunapaswa kuipokea private sector, lakini tunapaswa kuhakikisha tunaishauri serikali ili inapoingia mikataba na private sector, hasa the international private sector ambayo ndiyo yenye mitaji mingi ambayo inaingia nchini kwetu kwa maana ya foreign direct investment, ina sehemu kubwa sana sana ya kubadilisha mambo mengi ambayo serikali yetu inatamani kuyafikia. Sisi Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tukiona mawakili wa serikali tunakutana hivi, tunatumia fursa hii kuwahimiza tu wenzetu katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajifunza zaidi kutokana na fursa zilizopo katika uwekezaji. Sisi ofisi yetu, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria, tumeanza mabadiliko hayo na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawekeza katika knowledge, sababu hiyo ndio sehemu pekee itakayotuwezesha sisi kuishauri serikali ipasavyo. Na kwa kufanya hivyo, kwa kweli mpaka sasa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, nipende tu kwa taarifa, imekwisha kucertify katika eneo la PPP zaidi ya mawakili 30. Na katika eneo hilo tunajaribu kutazama maeneo ambayo private sector wanatamani kuja kuwekeza nchini, na sisi katika nafasi yetu tunahakikisha kwamba basi tunakuwa na knowledge ya kutosha, aidha inayoenda sawa sawa na kiwango cha utaalamu unaotakiwa kimataifa au kwenda sambamba na kudhibiti migogoro ambayo tunaweza tukaifanya hivyo katika vipindi vya mwanzo vya uwekezaji.